Baadhi ya biashara zimekuwa zinapata matatizo ya kupungua kwa mitaji iliyotumika baada ya kuanzisha hizo biashara. Zipi ni sababu zinazochangia kupungua kwa mtaji wa biashara? Video hii nitaeleza jinsi ya kuepuka makosa manne ili kuongeza thamani ya mtaji wa biashara yako badala ya kupungua. Sasa hebu tuangalie kwanza swala la kupungua kwa mtaji wa biashara. Biashara huanzishwa kwa kutumia mtaji kwa matarajio kuwa huo mtaji utaongezeka thamani yake. Sasa kuna mambo ambayo yakitokea husababisha thamani ya mtaji kupungua badala ya kuongezeka. Biashara ambayo mtaji wake unapungua haiwezi kuwa endelevu. Na hali hii isiporekebishwa, biashara inaweza kufilisika kabisa. Sasa zipi ni sababu zinazochangia kupungua kwa thamani ya mtaji wa biashara? Kuna makosa manne ya kuepuka ambayo yanapunguza ukubwa au thamani ya mtaji wa biashara. Na hayo makosa ni kama ifuatavyo. Kosa la kwanza ni kosa la biashara kupata hasara. Faida hutokea wakati matumizi ya biashara yanakuwa ni madogo kuliko kipato cha biashara. Na mauzo ya bidhaa hupungua pale unapokuwa unashindwa kuwa na idadi kubwa ya wateja ambao hununua bidhaa zako. Wakati unaweka mkazo kwenye kuongeza mauzo ya biashara yako, ni muhimu pia kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara zimegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna gharama za kununua bidhaa, kuna gharama za kusimamia biashara, na kuna gharama za kununua bidhaa pamoja na vifaa. Kosa la pili ni kupungua thamani ya mali za biashara. Panapokosekana mpango wa kuongeza thamani ya mali za biashara, hali hiyo husababisha kupungua kwa mtaji wa biashara. Mali za biashara ziko za aina mbili, ziko mali za kudumu na mali zisizo za kudumu. Mali za kudumu hujumuisha vitu kama nyumba, magari, vifaa, furniture na kadhalika. Na mali isiyo ya kudumu, yani current assets, inajumuisha madeni wanayodaiwa wateja wa biashara, fedha ambayo iko benki au iko kwenye biashara, na bidhaa ambazo hazijauzwa kwa wateja, yani ziko store au kwenye bohari. Kosa la tatu ni kushindwa kudhibiti ongezeko la madeni ya biashara. Kukosekana mpango wa kudhibiti ongezeko la madeni ya biashara kunachangia kupungua kwa mtaji wa biashara. Madeni ya biashara hujumuisha madeni ya muda mfupi na madeni ya muda mrefu. Madeni ya muda mfupi, yani current liabilities, ni madeni yanayotokana na manunuzi ya bidhaa kwa njia ya mikopo, yani unanunua on credit, au mikopo ya benki ya muda mfupi ikiwa ni pamoja na bank overdraft. Madeni ya muda mrefu ni mikopo ya benki ya muda mrefu na madeni mengine ambayo ni ya muda mrefu lakini sio ya mikopo. Kosa la nne ni kutotengeneza hesabu za biashara. Unapokosa kutengeneza hesabu za biashara, huwezi kufahamu kama mtaji uliowekeza kwenye biashara unaongezeka au unapungua. Unachoshauriwa kufanya ni kutengeneza hesabu za biashara yako ili kuweza kufahamu hali ya mtaji wako. Na hizi hesabu unaweza ukatengeneza kwa njia zifuatazo. Kwanza, kuajiri mhasibu ambaye atakutengenezea hesabu zako. Pili ni kutengeneza hesabu zako wewe mwenyewe kwa kutumia accounting packages mbalimbali. Na tatu, kuwa na mshauri au business consultant ambaye atakusaidia kutengeneza hesabu za biashara yako. Naona tumefika mwisho wa kipindi chetu, na leo tulikuwa tunaangalia makosa manne yanayosababisha kupungua kwa mtaji wa biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.